Hapa Mbeya nipo na ndugu yangu akiwakilisha kundi kutoka Mwanza. Kwema?
Salama.
Mambo anasemaje?
Asiyepoa vipi wewe?
Unaitwa nani?
Naitwa Simon Boniface.
Mzee unaitwa nani?
Jackson Thomas.
Ya, mmetokea Mwanza sehemu gani?
Mwanza, sehemu moja inaitwa Bujora, wilaya ya Magu.
Ujora Magu huko. Sawa. Hongera sana kwa show kubwa jukwaani hapo. Naona watu wengi wamefurahi mkicheza na nyoka. Huyu ni aina gani ya nyoka?
Chatu.
Chatu, au sio? Sawa. Ni mara ngapi mnashiriki hili tamasha?
Hii ni mara ya saba sasa.
Mara ya saba.
Mara ya saba.
Na huwaga mnakuwa pia na nyoka kama hivi?
Ndio.
Okay. Sawa. Watu wengi wana maswali, mnawezaje pengine kucheza na nyoka akawa mpole kama hivyo bila kuleta madhara kwa kwenu na kwa watu?
Huyu sio mpole, ila bali tunakuwa na uzoefu ambao tumefunzwa na sisi na wazee wetu, tukajua namna ya tekniki ya kumshika, alafu nisimzuru na yeye niogopa sinizuru, ila pia nilinde kwa watu ili asiwazuru pia.
Kwa mfano kwa mimi hapa hawezi kunipa shida tunavyozungumza hivi, hawezi kuniletea shida mimi.
Nikimwachia vibaya kwenye kichwa anaweza kukuletea madhara.
Okay. Kwa hiyo awe mpole lazima mbane kichwa vizuri.
Lazima nimbane kichwa vizuri.
Okay.
Namna ya kumshika,
Na mara nyingi kwenye
kwa sababu namna ya kushika najua. Kwa sababu hata wewe nikikuachia hapa kushika, kwanza utaanza kutetemeka kwa sababu haujui na hujui namna ya kushika kwamba kwenye kichwa nitakiwa ushikeje.
siwezi kumshika. Okay. Nimeona mna chatu wawili. Ndio jumla ya ambao mnao au mna wengi zaidi ya wawili?
Ni zaidi ya wawili.
Zaidi ya wawili.
Tuna chatu watano.
Watano. Mnawatunzaje kwenye kula na vitu kama hivyo?
Kwanza tumewesha tengenezea banda lao ambalo kuna sehemu ambao wakipata ubaridi sana wakataka kunanilii, wakataka kuota jua, wanaingia. Kuna sehemu tumewatengenezea wavu ambao wanaingia kule, wanaweza wakapata mwanga wa jua na kuota jua. Lakini pia akihisi baridi sana anarudi ndani ya banda ambako haonekani sana. Na chakula tunawapatia kuku, sungura, unga na mkaa.
Anakula mkaa huyo?
Anakula mkaa, ila mkaa unausaga. Anakuwa analamba kwa kutumia ulimi wake, alafu anasogea kwenye maji, anakunywa na maji.
Mna watano. Je, majike ni mangapi na madume ni mangapi?
Tuna jike tatu, dume ni mbili.
Wawili. Waga wanazaliana?
Tushawahi kubahatika mara moja, wao wazaliani, ila bali wanataga mayai alafu wanatamia.
Ipo sana kwamba wanasema ili chatu awe mpole kama hivi, nyinyi mnawapa madawa fulani hivi ili kuweza kuwabeba na kutokuwadhuru watu wengine. Ni kweli?
Hapana.
Maana wanasema Wasukuma kwa madawa sio mchezo.
Hapana, sio hivyo.
Wanasema nyinyi Wasukuma bwana kwa madawa nyinyi sio mchezo. Kwa hiyo mnampiga dawa anakuwa mpole huyo.
Sio kweli. Yaani huu ni uzoefu tu.
Huyo na kilo ngapi? Na
Huyu hapa. Huyu hapa anaweza akawa na kilo kuanzia 30 kuendelea.
wanasema huyo na nguvu kidogo. Ana umri gani huyo?
Huyu tumemkamata porini, sasa hivi tuna kama miaka tukiwa naye tuna miaka kama 5 tupo naye. Kwa hiyo tulimkamata akiwa mkubwa, hatuwezi kujua kwamba umri wake.
Mlimkamata akiwa mkubwa kwa ajili ya ngoma.
Mara nyingi tunakuwa tunasaidia kwenye vijiji mbalimbali, kwa sababu unaweza kukuta ana tatizo kwenye kijiji, labda anaingia anakula kuku wa watu. Sasa wakimuona kila kijiji, sisi waga tunatoa taarifa, tukienda tunatoa taarifa, tunawaambia mkimuona pigeni simu muda wowote, hata kama ni saa 8 za usiku tunanyanyuka kwenda kuchukua.
So kwa upande wako wewe kama mcheza ngoma kwenye ile kundi lenu, umejifunza lini kucheza na nyoka kama hivi hadi ukaweza kuwa na uwezo wa kumcontrol asiwe na usumbufu?
Unajua ukiwa unafunzwa na wazee, kwanza kitu cha kwanza nakwambia usiogope. Usiogope kwa sababu utaweza kusaidia.
Au sio?
Huyu yaza nisaidie.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukasaidia kwenye kijiji mbalimbali.
Ina maana kuna mwalimu kwenye kundi lenu maalum wa kufundisha hawa nyoka.
Mimi mwenyewe mpaka sasa hapa ni mwalimu. Na ndio maana hata kijana na yeye alikuwa anacheza, nimemfunza mimi. Na wengine ndio naendelea kuwafunza kama
Kwa sasa kwa mfano akitokea chatu kwenye kijiji chochote akawa ni msumbufu, unaweza kumzuia kabisa fresh bila shida yote.
Na kumtoa kabisa.
Na unambeba vizuri.
Vizuri tu.
Hata mkubwa kiasi gani? Hata mkubwa kiasi gani?
Tunaenda, unajua tukiwa tunaenda, unaenda na mtu kama huyu kijana hapa anajifunza na yeye. Kwa hiyo mimi nitawahi nishike kwanza kwenye kichwa, alafu yeye nimwambie awe mwangalizi. Awe mwangalizi kwenye mkia kwa sababu kuna kucha sije zikamzuru.
Sababu ni laini ya ngozi yake au?
Ni laini, lakini sasa ukishamshika akiwa na hasira hakika ngumu sana. Mishipa yake ni migumu. Na ndio maana ana uwezo wa kukamata ng'ombe akivunja vunja kwa kutumia nguvu zake. Akavunja vunja afu baadaye ndo aweze kumeza.
Huyu anakula mara ngapi?
Hawa tunawalisha kwa wiki wanakula mara moja. Alafu tunawaacha tena wanamaliza wiki moja. Kwa hiyo yani anakula tuseme mara mbili kwa wiki afu ndio utamlisha tena.
Kwa hiyo akishiba kwa hiyo mara mbili kwa wiki asubuhi.
Yani kwa sababu akila wiki moja unamwacha anapumzika, chakula kinasogea mpaka sehemu ya kinyesi kiyeyuke, alafu atoe kinyesi chake, alafu kwa baadaye umwache apumzike tena, pumzishe mbavu, alafu ndio uweze kumlisha tena.
Bwana, mimi niwapongeze sana kwa sababu sio kazi rahisi kuweza kucheza na nyoka kama hivi. Kwa hiyo ndugu zangu wa kutoka Magu, Mwanza wamekuja hapa Mbeya kwenye tamasha kubwa la ngoma za jadi na nyoka hapa. Watu wamefurahi sana kuwaona, na hapa naongea naye kidogo tueleza kile ambacho wanaweza kufanya kuishi na hawa nyoka. Nyoka watano. Mna kibali?
Kibali kipo. Kipo, hakina shida.
Kibali pia kipo, sio na wasiwasi. Katika muda wenu wote ambao pengine mmecheza na hawa nyoka kwenye viwanja mbalimbali, haija kutokea siku moja labda ikatokea shida kwa watu, labda nyoka kudhuru na vitu kama hivyo, haija kutokea hata kwa bahati mbaya?
Hiyo ishagawahi kutokea. Ishagawahi kutokea, ni shule moja ambayo ilifika hapo hapo nyumbani. Sasa ambaye alikuwa ameshika akawa ameachia kidogo. Sasa akaweza kuruka kwa sababu alijipitisha hapo karibu. Sasa akawa amemvuta kwa kutumia nguvu, ikabidi ampige kwenye mkono, akawa amemzuru. Walimu wakamkataa mwanafunzi, akamwambia tutamtibu kwa sababu dawa zipo.
Kwa hiyo ana sumu pia huyu.
Yani
Anakujeruhi.
huyu akikupiga akiacha jino ndani ya mwili, jino lake ndo linazunguka linatembea ndani ya mwili, lakini sumu yake hana sumu ya kutembea sana.
Kwa ni jino tu.
Jino.
Mimi nikuache bwana, maana na mzigo wa kilo 30 ni mzito sana. Au sio?
Sana sana.
Haya bwana, hongereni sana na kazi njema.
Shukrani. Haya, asante.